Teremi iliyo katika eneo bunge la Kabuchai kwenye kaunti ya Bungoma imefungwa kwa muda usiojulikana baada ya wanafunzi wa shule hiyo kuandamana usiku wa kuamkia leo wakishinikiza mwalimu mkuu wa shule hiyo Elphus Aliva kupewa uhamisho, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu kutoka maeneo hayo Wanji Sostin. Wanafunzi hao wanadai kuwa mwalimu mkuu alichangia pakubwa katika matokeo ya KCSE.
Ni tukio la usiku wa kuamkia leo ambapo wanafunzi hao walisababisha uharibifu wa gari la mwalimu mkuu wa shule hiyo pamoja na kuvunja vioo vya madirisha ya nyumba yake. Inadaiwa kuwa wanafunzi hao walikuwa wanashinikiza mwalimu apewe uhamisho mara moja kwa misingi kwamba ameshindwa kuisimamia shule hiyo baada ya watahiniwa 36 kupewa gredi ya Y katika matokeo ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE.
The chief principal called me, told me, "I am dying, my brother. Pray for me." Why? The boys are against me. The same principal who has been sick, you understand? And he was struggled all through to bring this institution to this level for the betterment of your lives, is the same person you want to kill. It's unfortunate. You want to kill your father.
Mkurugenzi wa elimu katika kaunti ndogo ya Kabuchai, Ken Onduru, amewatuma wanafunzi hao nyumbani akisema ni hatua ya kuhakikisha utulivu na rejea shuleni humo.
Msikie sana so that mjue ni nini mmekuja kufanya kwa shule, because at the end of the day, 4 years, 3 years, utarudi nyumbani and you have all the time kufanya kile unataka kufanya.
Aidha, naibu kamishna wa Kabuchai Anthony Monara amesema kuwa ukosefu wa nidhamu umeongezeka katika shule hiyo kwa kipindi cha miaka 2, hali ambayo imesababisha maandamano ya mara kwa mara.
The behavior which has emerged of this from this institution, an institution of hope, which is the top cream in the county and in Kenya, is unfortunate.
Shule ya Teremi ilisajili jumla ya wanafunzi 651 mwaka 2024 na iliandikisha alama ya A1, A hasi 10, B chanya 11, B hasi 32, C chanya 105, ambapo wanafunzi 213 walipasi na watajiunga na chuo kikuu. Baada ya idara ya elimu kuwatuma wanafunzi hao nyumbani, sasa itabaini ni lini watarejelea masomo ya muhula wa kwanza. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.